Lakini kwa ufupi sana Mheshimiwa MC, niseme sharafu ya Mtume Muhammad ambaye tumemkusanyikia hapa. Jamanini, Mtume Muhammad tunaambiwa kwa maneno aliyotufundisha Sheikh Mshauri, annahu basharun la kalbashar, Mtume ni mtu lakini si mtu kama tulivyo mimi na wewe. Kuna baadhi ya mambo ama baadhi ya vitu ambavyo mimi na wewe kwa Mtume Muhammad hatufiki. Kingaru, nisikilize vizuri. Imam al-Adham Abu Hanifa ana maneno anasema pale katika ubeti wake, anasema khussa nabiyuna bi asharati khisal lam yahtalimu qattun wa ma lahu dhilal wal ardu ma yakhruju minhu tabtali'u wa kadhalika zubabu anhu mumtani'u. Maneno haya, min khalfihi yara kama yara amamu tanamu ainahu wa qalbu la yanamu. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Imam al-Adham anasema Mtume Muhammad huyu anahusika na mambo 10 ambayo mimi na wewe hatuna. Piga garagaza. Sheikh Mwanyilo, nisikilize. Utamsema mtume namna ya kumsema, lakini anahusika na mambo 10 ambayo mimi na wewe hatuyafikii kwa sharafu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la kwanza, lam yahtalimu qattun wa ma lahu dhilalu. Mtume Muhammad katika maisha yake hakuwahi kuota ndoto kama tunazoota mimi na wewe, kwamba umelala fofofo ukapiga piga miguu, mara ukaota panya kapita, sio paka kapita kwenye paa la nyumba. Ukiamka unasema hapana, leo Biti Kasunzu kapita kwenye paa la nyumba yangu. Mtume Muhammad ndoto hiyo hakuota, bali mtume alikuwa anapokea ruya ambayo akiamka anatakiwa aitekeleze kwa maagizo ya Mola wake.
Tumswalie Bwana Mtume Muhammad
Lakini pia Mtume Muhammad hakuwahi kutoka sisila. Watu wa Morogoro, nikisema maneno haya mnanijua vizuri, mnaelewa. Mtume hakuwahi kutoka sisila. Hiki kivuli unachokiona kimetoka pembeni hapa kwenye mwangaza, ukisimama kuna kivuli kinatoka. Mtume Muhammad hakutokwa na kivuli. Akasema wal ardhu ma yakhruju minhu tabtali'u, hata ardhi yenyewe kile kilichokuwa kinatoka katika mwili wa Mtume Muhammad, iwe jasho iwe harfu, ardhi ilikuwa inameza kwa sharafu ya Mtume Muhammad. Lakini pia wakadhalika dhubabu anhu mumtaniu, hata nzi alizuiliwa kutua katika kiwiliwili cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Mimi na wewe leo tukiamka twaweza kuoga tukavaa vizuri, Shamshauri tukajipulizia perfume zetu zote, kulthumu. Sio kwa sababu mke wangu nimemtaja, kuna kulthumu inaitwa hivyo, hiyo perfume inaitwa kulthumu, Yolanda, sijui nani. Lakini kitendo cha kutoka hapa mpaka hapo barabarani ushadandwa na nzi zaidi ya 10. Lakini Mtume Muhammad nzi alizuiliwa nzi kutua katika kiwiliwili cha Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Nisiyaseme yote, nimalize hili la mwisho, pale ambapo Mtume Muhammad tanamu ainahu wa qalbu la yanamu. Mtume alikuwa analala macho yake tu, lakini moyo wake ulikuwa haulali, unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunalala vipi? Tukilala jumla tena inawezekana na swala subhi ikakupita kwa sababu ya usingizi, lakini mtume ilikuwa hapitwi hata na kipengele cha swala ya subhi. Lakini min khalfihi yara kama yara amamu, kile kilichokuwa kinakuja nyuma yake Mtume Muhammad alikuwa anakiona kama kinachotokea mbele yake. Si kwamba alikuwa na macho manne kisogoni na usoni, a.
Ile ni sharafu yake Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kusema haya, nimalize kwa kusema Imam al-Adham anamaliza maneno pale, anasema wulida maktunan ilaiha talia, Mtume amezaliwa Muhammad hali ya kuwa tayari amekushatakhiniwa, yuko sawa. Lakini mimi na wewe leo Shemshauri, tunazaliwa sisi vijana wako tukiwa tunakuja na mikono ya sweta, inakuja kutolewa baada ya kipindi fulani. Ataitwa mzee Chingi na Chingi, atakuja na kisu chake, atakupangusa pale. Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar.
Wulida maktunan ilaiha talia, Mtume amezaliwa hali ya kuwa amekishahitaniwa, hakuja na mkono wa sweta kama mimi na wewe.
Sawa. Hapo ndo nasubiri sehemu hiyo.
Jazakumullahu khair. Akamaliza akasema ya'lu julusahu julusal julasa, kinanyanyuka kikazi cha Mtume katika vikazi vya wakaaji. Pale Mtume Muhammad alipokaa kama hivi, pale alipokaa yeye palikuwa panajastiwa. Mtume alikuwa ananyanyuka kwa juu, anawaangalia watu chini. Hii ni sharafu ya Mtume Muhammad. Akatumalizia akasema, ya jamaa, sallu alaihi subha wa masa, mswalieni Mtume asubuhi na jioni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, baada ya kusoma maneno haya, hizi ni salamu tu za wana wa Dar es Salaam. Sisi tukaharibu hadhara, sisi tunazungumza hizi maiki Shemshauri tamu kuliko maiki ya Bakhresa, kuliko ile koni ya Bakhresa. Ukishika hizi maiki ni tamu sana. Sasa tunaweza kuzungumza mpaka asubuhi tukamsema Mtume na bado sifa zake hatujazimaliza, kwa kuwa yeye ndio asili ya amani tunayoizungumza. Mtume ni amani. Kwa kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad, amani itaendelea kutawala na itaendelea kudumu. Wale wanaotuambia Mzee Njalambaha, wale wanaotuambia kinuke, sisi tutatia perfume, kitanukia, maisha yataendelea. Anayetaka kinuke,
Allahu akbar.
anayetaka kinuke atanuka yeye, sisi tutatia perfume, Tanzania itanukia na uchaguzi utapita salama. Twendeni tukafanye uchaguzi. Mtume Muhammad yeye ni amani.
Allahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tukafanye uchaguzi kwa amani na utulivu, tukimaliza turudi majumbani, tuendelee na harakati za kimaisha. Baada ya kusema haya, nikushukuru shekhe wangu wa mkoa Bamkwe, lakini nikushukuru shekhe wangu Shekhe Mshauri na jopo zima la mkoa kwa ujumla na walimu wetu wote wa madarisi hizi. Basi mtuwe radhi pale tulipokosea, msimlaumu Shekhe Mshauri kwamba umetuletea watu wenye matusi, hajatufundisha hivyo, ila pale tulipo